Ana busara zake, yani maisha yake nini. Unaweza ukakaa naye ukashangaa, unaona kitunguu saumu kinasaidia sana kwenye sukari. Yani mtu wa hivyo, yani unajua vile mara kaja na kikopo cha nini, umeona hiki saidia mambo ya uti wa mgongo nini, yani ana mazingira yake, yani akae sehemu afugefuge kuku nini hivi.
Okay.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.
Yupi ambaye inakuwa ni mtihani kidogo, kuna sini unahisi kama da huyu ananikimbizaga huko. Kana naye kidogo na moto huyu.
Yani mtu ambaye anakuwaga na vitu vya kustukiza, Ringo ndo Ringo, yani yeye ndo anakuwaga na surprise zake, yani ana hiki sisemi, yani yuko ndani ya shot, utamwona anaongea mara anajipiga piga piga hivi.
Ambaye inakuwa ni noma bado yake. Okay.
Sasa unajipiga piga nini? Piga piga piga. Vipi afu unamwona mara katoa kitambaa vile vya kwenye makochi kile, kumbe kitambaa cha kwenye kochi kuna wewe bwana kawaza nini yani?
Hizo waga na kufumua kweli kweli.
Ni hizo mwanangu nakuwa surprise. Kuna siku kumbe tuna shoot kumbe kaeka maji mdomoni. Alafu yale maji tikayatema ghafla, wow, ile vipi? Jasho, joto sana.
Najiuliza huyu mtu.
Kwa hizo surprise yani mimi ndo nakuwaga nashindwa kuvumilia yani.
Okay.
Lakini mwanangu Mkojani nini waga tunapanga nje na tunakutana navyo.
Okay. Okay.
Tunafanya wote. Yani surprise zinakuwa ni ndogo ndogo. Lakini Ringo hata Mkojani siku akiongea yule ana, yani kuna kitu anaweza nahisi kakiota toka jana usiku, yani anacho, yani mpaka sasa mimi nikipiga kwenye simu yangu nafanya hivi. Sasa kakwambii. Kwa akishakifanya pale ile ya kwanza inakuwa the best sana, ambayo lakini tunacheka.
Okay. Kwa inakuwa ni noma.
Yani inakuwa noma sana.
Kwa kila mtu ana passion yake upande wake.
Kila mtu ana passion yake kwa upande wake.
Okay. Yupi ambaye katika maisha ya kawaida ni mshikaji wako sana, mnawasiliana sana, unasema kwamba da huyu bwana huyu siku haiwezi kupita pasipo kuwasiliana?
Sasa hivi sijajua, lakini kwenye time yake nawasiliana na wote.
Okay.
Kwenye time nawasiliana na wote. Hata jana nimeongea na Ringo. Jana pia nimeongea na Mkojani, leo nimeongea naye. Ringo kanitumia message leo. Tumechati. Yani haiwezaki kupita wiki.
Okay.
Yani kwa imepita wiki hapo kila mtu yuko na msoto wake anahangaika kivyake. Tukishabanana sana ndo tunachekiana, wewe baba vipi? Kama Mkojani ndio sana sana, kwa sababu mara nyingi sisi tuko wote Tabata.
Okay. Sawa sawa.
Makelingo yupo huku.
Okay.
Yuko Afrika Mashariki na Kati. Sasa hivi yuko sehemu, yupo karibu karibu tu hapa.
Kwa Afrika Mashariki na Kati.
Unaweza unatoka mpaka unakutana na kibao kwa heli Dar es Salaam.
Okay.
Karibu mkoa wa Pwani. Makelingo ndo anapendaga hivyo. Wakati mara kwanza alikuwa anakamla ndizi.
Ndio, yes.
Yaani lazima kukutana na kibao.
Alikuwa ndizi. Kama anaacha mkoa huu
Sasa katoka mkoa wa Pwani wa kule, kahamia mkoa wa Pwani.
Kwa wewe unahisi kwa nini napenda mikoa?
Anapendaga kukaga mbali na mji yani.
Kwa nini?
Sijui yani mindset yake. Yaani ana akili fulani kama za kina babu. Hata ukikaa naye ana busara zake, yani maisha yake nini.
Okay.
Unaweza ukakaa naye ukashangaa, unaona kitunguu saumu kinasaidia sana kwenye sukari. Yani mtu wa hivyo, yani unajua vile mara kaja na kikopo cha nini, umeona hiki saidia mambo ya uti wa mgongo nini, yani ana mazingira yake, yani akae sehemu afugefuge kuku nini hivi.
Okay. Ndio mshauri bwana, siku moja aje amie town bwana huko, au ndo hapawezi kabisa kutokana na mazingira yake ya utu uzima utu uzima.
Sasa anaweza akaja town na ukamuona ndani ya siku mbili siku tatu. Shaelewa bwana.
Okay.
Anachukua hoteli analala, anafanya mambo yake, akimaliza hapo au mnaweza mkakaa naye hivi saa 8 saa ngapi ukashangaa tu bwana mimi nyumbani. Anachukua usafiri anajikataza.
Okay. Sawa.
Yani Ringo kwenye kichwa chake ana maamuzi yake ya design yake peke yake. Yani huwaga atabiriki.
Wewe miaka yote ulioishi naye bado huwezi kumtabiri.
Yaani huwezi kumtabiri. Unaweza kukaa naye kuongea naye vizuri. Ukashangaa pale alivyoondoka hapo ndo kaondoka. Yani Yule mimi na Mkojani tunamuitaga mzee wa busara.
Okay.
Yaani yeye ana busara zake hapa, mnaongea naye sawa sawa, umeona ndio sasa Bwana Jacob Mkweche.
Bwana Jacob Mkweche. Familia zenu zinawachukuliaje?
Familia zinatuchukulia kama wafanyakazi ambao tunafanya kazi sehemu moja, lakini pia ni kama brothers.
Okay.
Unajua mimi mkubwa Fatalingo Mkojani. Kwa hiyo nadhani mimi ndo msemaji wao wa mwisho.
Okay.
Ndo brother wao.
Okay.
Kwa tunapoongea jambo tunasikilizana na linafanyika fresh. Familia inajua kabisa kwamba huyu ni rafiki yake na nani, huyu ni rafiki yake na nani, wanafanya kazi sehemu moja, sometimes tunakutana, tuna enjoy fun hivyo yani.
Okay. Sawa. Kuna mtu alishawahi kuniuliza swali hivi, mwanangu yule Tini hivi kuna muda ambao anakuwa serious yule jamaa kabisa? Nikamwambia mna mtu ambaye anakosa kuwa serious bwana kwenye muda fulani. Hivi akiwa na familia yake maisha yake jamaa vipi? So familia anacheka tu muda wote, akiingia tu baba inakuwa ni noma ndani. Lifestyle yako iko vipi ndani na familia yako ukirudi zako nyumbani?
Mimi na familia yangu kwanza, mimi hujui kikawaida kawaida pia sio muongeaji sana.
Kweli?
Mimi sio muongeaji sana, sina maneno mengi.
Unataka kukamata nini sasa?
Oh, hapa kwenye meza bana nichukulie kuna maisha yangu bana. Mimi familia yangu inanichukulia ni msanii, lakini ni familia ambayo inajua baba anapenda familia yake.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ndio maana hata unaona kuna baadhi ya movie nacheza na wanangu, na wanacheza wako comfortable yani kabisa kwamba kazi ya baba naye baba ndo anatugea mikoba, tunashuti naye fresh fresh.
Okay. Wanao unapenda wasafiri pia kwenye hii njia ambayo unasafiri wewe?
Hapana. Kwa hiyo ni familia ambayo inajua baba anaigiza, na wakati mwingine na kuagia vipande watoto wangu wanacheza.
Okay.
Na uliniuliza kwamba hukuurithi, kwamba hapana, watoto wangu wanatakiwa wasome na wapate zile kazi ambazo zinaweza zikawa zina kitu.
Kuuliza kwamba
Sikatai sana, lakini kwa sababu pia watoto wangu ni wa kike, naelewa, kwa hiyo wanatakiwa wasome sana, wafikie kwenye yale malengo ambayo baba anayataka.
okay.
Mimi hapa nipo kwenye sanaa, najua sanaa ilivyo, na wao awe daktari labda awe rubani, naye pia angalie kwenye upande ule wa rubani, angalie kwenye upande ule wa udaktari, ili mradi kama Mungu alitutuma duniani tuje tufanye kazi ili tuweze kuzaliana, sijui kuilisha dunia, kuilisha nini, I don't know, sijui sana, lakini angalau uwe una cha kuhadisia. Wewe ulifanya nini? Mimi nilikuwa msanii. Sasa Mungu anauliza, hey, wewe ni mimi msanii, mwanao wewe nani? Mimi msanii. Yaani mimi msanii. Mpaka anampata tena wa mwisho, aina haja anamuuliza, wewe naye msanii?
Ona wembe ni ule ule.
Ona wembe ni ule ule. Kwa lazima tuwe na vitu tofauti tofauti.
Okay. Sawa. Kuna mtu alishawahi kuniambia bwana, wewe ni adimu sana kuonekana kwenye matukio huko mijini sana sana, hata kwenye baadhi ya vikao vikao huko, zile sehemu ambazo zinakuwa labda bwana comedian wanakutana pale, kesho bwana kuna event pale, kuna tukio fulani, ni mara chache chache sana kuonekana. Sababu kubwa ni nini? Ndio kulinda brandi au ubize au reason inakuwa ni ipi?
Cha kwanza kuna sehemu ambayo ukiitwa unaitika, alafu kuna sehemu nyingine haujaitwa so huwezi kuitika.
Okay.
Unaweza ukaenda alafu wakakuchukulia kwamba nani weka kule kwa una nini hauna tulia. Na sehemu nyingine sisi ni wasanii. Naelewa unazungumzia swala la brandi sawa, lakini sio sana kiivo. Na jambo ambalo nataka kulizungumza, kuna ile kuonekana sana, mwisho wa siku tunazoeleka vibaya.
Okay.
Sijui umeelewa. Mimi na hapa saizi umekuja unaniheshimu kwa sababu pia hatujaonana muda mrefu, umeelewa?
Yes.
Lakini itafika time tutaonana, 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 ndo na
Umetiniwa kawaida.
kumbe tuna kawaida tushakwenda kushoot movie Kilosa. Tumeshoot afu kuna jamaa alikuja mara kwanza ukimtuma hapa anaenda kila anaenda anaenda. Lakini mwisho wa siku akasema, yani wasanii wako wanawachukuliaga yani. Nilikuwa najuaga yani. Kumbe watu wenyewe wa kawaida tu pale tumenunua jana ugali na dagaa tumekula wote, sijui tumefanya nini, tumefanya nini. Ndio maana utakuta wenzetu wanakuwaga wanajitenga na jamii, yani siku akitokea ile like wow, hii ametokea.
Okay, na jamii.
Ndio maana mimi pia nikitokea sehemu watu wanasema hadi huyu kaja.
Okay.
Na sehemu nyingine pia kuna zile sehemu ambazo unaenda ndio wasanii tunaenda, lakini unajua kabisa kuna hela watu wanapata, alafu wewe unaenda lakini hela upati.
Okay.
Kwa hiyo mimi pia siwezi kwenda.
Okay. Mtu akikuhitaji mfano kwenye tukio lake, mimi na tukio langu special, labda naoa na harusi yangu huko bwana, namhitaji Tini aje pale kwa ajili ya kuja kutusalimia tu, ama tumuone tu pale, tukimuona tu sisi maneno yake mawili tu sisi kwetu ni furaha, harusi yangu itakuwa imebeba thamani.
Kama mtonyo wa bei gani ambapo unaweza kwa kuinua?
Hiyo ni moja kazi yangu, lakini pia ni siri. Kwa kiasi ambacho nitakitaja pia ni siri yangu. Mimi sijafikia huko. Kwanza kutaja taja hela zangu hapo, mwisho wa siku naweza kabana kabana na familia vijijini na kupigia simu.
Sikia una kibunda lakini kizito Tini.
Kwenye masuala ya kibunda unamshukuru Mungu, unaweza kupata chips kuku nusu kaamua, si unajua zile ukapata nini, lakini sio kusema kwamba eti na hela ngoja niende Dubai, uongo.
Sawa, ukijaribu kuangalia katika comedian wa sasa hivi kwenye hii generation ambayo tunaiona sasa hivi, yupi ambao unasema kwako ni best comedian, unasema kwamba da, huyu dogo bwana, huyu ni mtu poa, hata siku nikisimama naye kwenye kitu kimoja tunaweza tukafanya kitu kikubwa zaidi?
Yoyote anayefanya vizuri ndio the best. Yani ukifanya vizuri, kwa sababu kila mtu ana watu wake.
Kuna ambao unasema kwamba wewe unamtazama sana?
Mimi namtazama sana Eddie Murphy.
Okay.
Mimi nampenda sana Eddie Murphy mwanangu, way back huko.
Okay.
Hata juzi ametoa movie inaitwa Pick Up.
Okay.
Nimeishaiangalia.
Hawa generation yetu hapa sasa hivi wadogo zetu.
Wako wengi, ukiwa mention wote na kwa uongo.
Kweli, eh?
Wapo wengi wengi wanafanya vizuri.
Lakini wanafanya.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.